Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hello good people, welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. So, in Kenya, something is boiling chini ya maji and it is getting tense, and I'm wondering what's going on, what's really happening. Within just one day, viongozi wanashambuliwa, wengine wanatekwa, and besides that, mazishi yanageuka kuwa battlefield ya siasa. Welcome to Trends. I'm your host Jane, and leo tutaangalia yale ambayo yamekuwa yakiendelea sana Kenya, especially jana. A lot of things happened yesterday, and let's see, because si kuzuri hata kidogo. And let's start with what shocked many Kenyans. That is about the burial of MP wa Ol Kalou, David Kiaraho. This was supposed to be a peaceful send-off, lakini things escalated real quick. I think since impeachment ya Gachagua, jana was the second time walikuwa kwa venue moja na President Ruto, na mambo yalichemka sana, and walianza kurushiana maneno. Speeches ziliturn into politics, politics attack, na at some point Senator John Methu alizimiwa hadi mic. Imagine uko kwa mazishi, instead ya kulia viongozi wanapigana kisiasa. Okay, it's like mwanasiasa yeyote akikufa then politicians wahudhurie, inageuka inaacha kuwa mazishi ama sherehe ya mazishi, inakuwa ni kama ni political venue iko. Na okay, it's setting a bad example. Juu I'm wondering, mazishi, okay, mazishi ya politicians inageuka kukuwa campaign grounds ama what's really going on. Jana Gachagua amesema yale alisema. President Ruto akajibu kwa kusema kuwa hao ambao wananiambia yale ambayo wananiambia nitawajibu kwa vitendo. We don't know which actions are those. We hope ni good actions. Because haku specify ni vitendo vipi. Senator Methu aliongea akaongea akaongea. Okay, somehow about this Senator Methu speech ilifanya ni feel like Kenyans and young people, we are normalizing rudeness. Okay, yeah, it's politics na alisema yale ambayo alisema, but that was not the right venue, that was not the right thing to say kwa mazishi. Ati nakuheshimu lakini sikuogopi. What does that mean? I'm not picking side, I'm just saying what's wrong iitwe wrong, what's right pia iitwe right. Okay, Politics zibaki tu politics. Mi na feel kama politics zina change nowadays, zinakuwa ni kama matusi more than ideas. And I wonder, sidhani hata nini kitambo politics zilikuwa hivyo. Saizi iko worse. Watu wanaona ni kitu si nani, ama nikimwambia hivi ama nikiongea hivi itaonyesha mi ni shujaa. But sidhani that's how it should be. Unasikiliza Simbanest Radio, sauti ya mwananchi, and our WhatsApp number is 0728 091 656, 0728 091 656. On social media platforms utatupata kama Simbanest Radio on TikTok, X, Facebook and Instagram, and Simbanest TV on YouTube. You can drop your opinions kuhusu hizi trends kwa comment sections zetu, and in case ungetaka kuadvertise your business with us, our number is 0728 091 656. Hii ni Trends and I'm your host, Jane. Let's see something else that happened yesterday, and this is about the Vihiga senator attack. So this is now where things are getting scary, because mtu ametulia tu mahali kwa mkahawa, kidogo kidogo vijana wanaingia wanaanza kumshambulia. What's happening? Who's behind that? So Vihiga senator alikuwa attacked jana mchana peupe. Funny thing is, okay, mi hushangaa, wewe kama kijana you can't expect ushambulie mtu kama politician then ukose kushikwa. That is true. Hakuna mahali mbali utaenda, utashikwa tu. So nashangaa, what amount of money could you have been given so that unaamua I don't care hata kama nitakaa jela, as long as nimepewa hii pesa nitashambulia huyu politician. What amount of money is that yenye imetosha uuze freedom yako? Because that is like kuuza freedom yako. Utashikwa na utakaa jela for what amount of money? So okay, so viongozi hawana right ya kukua mahali wakitembea freely. That senator was attacked vibaya na CCTV footage ya huo mkahawa inaonyesha, okay, vijana waliingia wakiwa wengi, but wenye walikuwa wanamshambulia, wenye walikuwa ni kama wao ndo sasa walikuwa ma kingpins, ni kama watatu, wawili watatu. Funny thing is, until staff members wa huo mkahawa wakaamua tuungane tumsaidie, no one was ready to help. And I'm sure huo mkahawa kulikuwa na wanaume wengi sana. No one stood up for that senator. And I wonder, where is humanity? Humanity iko wapi? Design mtu anakanyanga kichwa cha mtu, Jesus. Mbona mnacheza na uhai wa watu? Okay, like mnatoshanisha uhai wa mtu na kama wa nzi? Because I don't understand how you can attack mtu hiyo design. No. Unless you are not in your right mind, sidhani utatandika mtu hivyo. Vijana sijui mbona tunatumika, I don't know why. Hapo sikuona mama hata mmoja ama msichana anaenda kushambulia huyo senator.
Wale ambao wanafanya hivyo ni men. So hiyo ni kama umepatia hadi familia yako mzigo because they'll wonder venye watakutoa ndani. Why? Ni pesa kiasi kigani, ni pesa kiasi kipi ambacho kinatosha uuze freedom yako, utende unyama kama huo? This is a free country. Kila mtu anapaswa kufanya kile ambacho anataka. Mtu anafaa hadi anaenda. Okay, funny thing is someone is behind all that. Hakuna venye mtu tu wa kawaida angepatiana orders kama hizo, na hakuna venye mtu raia wa kawaida wangeenda kuattack senator. Someone is behind it. And I wonder tunaelekea wapi politically. Na nashangaa kama huyo ni kiongozi anafanyiwa hivyo, what about an ordinary Kenyan citizen? What will happen? That was not right. That was totally wrong. Na CCTV imeenea online kila mahali. And okay, thanks kwa hao staff members ambao walisimama na wakaungana wakamsaidia huyo kiongozi, huyo senator. And we hope that atakuwa sawa. And alipelekwa Aga Khan Hospital Kisumu, and few hours later akapelekwa Nairobi ambapo sahii anapata matibabu. So we hope atakuwa sawa. And as if that was not enough, on the same day, a political ally linked to was allegedly abducted. No explanation, no clear suspects, just gone. Okay. Mmoja ameatakiwa, mwingine ameabductiwa, all in one day. What's happening? And this happens ambapo akina Gachagua na viongozi wengine walikuwa mazishi wakirushiana maneno. So what's happening? Okay, let's try and connect everything. And first, mazishi ambayo iliturn to political chaos. Ya pili, senator ameatakiwa. Ya tatu, an ally amekuwa abducted. Is this normal? Hivi ndo tutaishi Kenya? Why? I think Kenya is slowly entering a high political tension phase ahead of 2027 elections. And history shows when politics heats up, things can get very dangerous. So what's really going on? Juu sielewi, nashindwa kuelewa kabisa. Politically tuko pabaya Kenya. Sijui mbona viongozi wa fight, and after all sisi kama wananchi si ndo tutaamua if you deserve your position or not. I know some says watu hununua hizo vyeo, but no, Ndo tutaamua kama wananchi, do you deserve that seat or not? This is a democratic country. So let's value maisha ya watu na tuache tension kwa politics, because no, this can't be happening na watu wananyamaza. That's what have been going on yesterday. And let's zoom out kidogo. While Kenya is dealing with tension, the world is looking up, like literally. And countries like the US and China, they are racing back to the moon through programs like Artemis mission. And juzi Artemis 2 walienda kwa moon. They were walikuwa wanazunguka moon. They didn't land kwa moon, but they were mahali walikuwa wanaiona ndio hii. It's like walikuwa wana move to around the moon, and it was a successful one. And yeah, it seems nice that watu huko nje wanapenda kuexplore, which is a good thing. I hope after tumemaliza kuharibu earth, hatutaenda kuharibu huko kwingine. They say, okay, dunia si mbaya, watu ndo wabaya. So tukuwe tu wazuri. While some of the countries are planning the future, others are struggling with internal instability. Yeah, you can see same way viganja vya mkono havitoshani, same way countries hazitoshani, because hapa Kenya tuna mapoliticians wanaabductiwa, huko kwingine countries zingine kuna wenye washaenda kwa moon. That's funny. And here's the real question. Are these just isolated incidents or signs of something bigger coming? Because when leaders start getting attacked and politics enter in, even in funerals, that's when a country needs to pay attention. So do you think this is a coincidence or just planned chaos? And is Kenya safe politically? What do you think? This is Simbanest Radio, Sauti ya Mwananchi. Drop your thoughts on our comment section. Simbanest TV on YouTube, Simbanest Radio on TikTok, X, Instagram and Facebook. This has been Trends. I've been your host, Jane. Have a nice day. Until next time, be safe, stay informed, and stay updated.
Sauti ya Mwananchi.